Naam, mtazamaji wa Wasafi TV na msikilizaji wa Wasafi FM, jina langu naitwa Nicholas King, mwanarusi mwana wa Pakaya. Leo tunayo stori kutoka katika kijiji cha Singisa na kata hiyo ya Singisa ambacho kipo katika wilaya ya Morogoro. Katika kata hii kumeripotiwa kuwa na shule za msingi ambapo katika shule hizo wanafunzi wanalazimika kusoma kwa miezi 6 tu kwa mwaka mzima. Kufuatia taarifa hii, tumezungumza na diwani wa kata hii ya Singisa kutaka kujua kulikoni, kwa nini wanafunzi hawa wanasoma kwa muda wa miezi 6 tofauti na shule nyingine.
Asante. Kwa jina naitwa Anna Laurent Mgela, diwani wa kata ya Singisa. Na kwenye kata yangu na changamoto ya vivuko na vijiji 7 na shule za msingi 6. Lakini katika shule 6 zote hizo zina vivuko. Wanafunzi wanasoma miezi michache. Watoto wanasoma kwa muda wa miezi 6. Baada hapo kipindi cha masika watoto hawaendi shule muda wote kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 7. Kwa sababu kwetu milimani na mvua ni nyingi. Kipindi cha masika wanafunzi hawawezi kwenda shule. Siku zote hizo wanafunzi wanabaki manyumbani, hawasomi. Vile vile hivi vivuko vinasababisha maafa mengi. Walimu wanakufa. Mwaka huu tumempoteza mwalimu ambaye anaitwa Edward Kibona, amepita na maji kwenye mto huo. Vile vile kata yangu ina umbali mkubwa sana kufika kutoka kwenye vijiji kwenda katani, hususan kijiji cha Kitengu, Lumba chini na Lumba juu. Wanatembea zaidi ya kilomita 50 kwenda katani. Kwa hiyo nilikuwa naomba waziri mwenye dhamana aweze kunisaidia.
Lakini pia tumezungumza na mbunge wa Morogoro Kusini ambako ndo kata hiyo ya Singisa inapatikana, Mheshimiwa Innocent Kalogeres, kutaka kujua ni sababu zipi ambazo zinawapelekea wanafunzi hao kusoma kwa muda wa miezi 6 kabisa. Watoto wanakaa miezi 6 bila kwenda shule,
Wanakwenda shule kwa sababu kama mvua inaanza mwezi wa tuseme wa 11 na inaisha mwezi wa ngapi? Wa 5 au wa 4, it's almost 6 months shule, kwa sababu wako watu kukua wanakwenda shule ambao wako katika ng'ambo ya upande mwingine, lakini wale ambao katika ng'ambo, maana ukivuka anakufa.
hawaendi shule.
Mfano mmoja mzuri kama umesikia diwani juzi, kuna mwalimu mmoja ametoka, alikuwa anatakiwa kuleta document makao makuu, kakuta maji, akaamini kwamba yanatosha kuvuka, yakampeleka kaanguka. Na bahati mbaya sana, ukianguka utaendelea kukumbwa na kila utapokwenda utagongwa na jiwe. Kwa hivyo ukipigwa na majiwe matatu mane,
Sawa, sasa jitihada zikoje kwa viongozi kama nyinyi wa jimbo lakini wa wilaya?
na ndio maana nasema hivi, yako mambo lazima tuyaseme, serikali itusaidie. Mfano kwangu mimi kama mbunge ningesema kwa namna moja au nyingine, wizara hizi zenye dhamana zote kama TAMISEMI, bara nini, afya, wana wajibu wa kutenga mafungu maalum. Moja, kufungua barabara, sawa, ana hayo madaraja, lakini mbili, kuhakikisha kwamba huduma zote za msingi, elimu, shule zinakuwa zinapatikana kwa ukaribu. Hili halmashauri tu kwa kweli hatutaliweza, tutakuwa tunagusa gusa. Daraja moja kujenga lina zaidi ya milioni 500.
Kabisa mimi natokea kwenye kata ya Mkulazi, lakini kata ile ina changamoto kubwa, hususani watoto wanaosoma pale wanakaa kwenye mazingira magumu, hususani kwenye sehemu ya makazi ya kuishi, kwa sababu asilimia kubwa ya wananchi hawana nyumba zile za kudumu za kuweza kupanga. Kwa hivyo wanakaa kwenye nyumba ambazo zinaonekana hazina msaada ule wa kutosha.